Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwanan illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji ambao imekuwa ni ada yenu kutufuatilia kupitia chaneli yetu Zainab Online TV. Baada ya kumhimidia Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nimekuja hapa kukujuza juu ya tukio kubwa ambalo hivi sasa linaandaliwa kufanyika Ramadhani 22. Itakuwa ni kumi la mwisho ambalo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameliita itqu minan nar, watu wanaachwa huru kutokana na moto. Na hapo yatakuwa yamepita makumi mawili, kumi la maghfira na kumi la rehma. Tukio tunalokwenda kulifanya Ramadhani 22 ni tukio la dua, na dua yenyewe ni dua ambayo inafahamika Duaul Qahariya ma'al Qayyumiyya. Kwa nini imeitwa Duaul Qahariya ma'al Qayyumiyya? Kwa sababu ni dua ambayo inatokana na majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaposema Al-Qahariya ni dua ambayo inatokana na majina mawili ya Ghalibu ya Qaharu. Lakini tunaposema Al-Qayyumiyya ni dua ambayo imezalika kutokana na majina mawili tena ya Allah, ya Hayyu ya Qayyum. Dua hii Allah Tabaraka wa Taala akituwafikisha itaambatana na kichinjo cha ngamia, lakini pia yatatolewa mafuta ya ngamia ambayo hapo baadaye nitazungumza ubora wake na namna yanavyofanya kazi. Ili uwe ni mmoja miongoni mwa watakaoshiriki katika dua hii, muhimu ni kufanya maandalizi mapema, na maandalizi yenyewe ni kujiandikisha na kupatiwa kadi yako. Utajiandikisha kwa sadaka ya shilingi 10,000 tu na utapewa kadi maalum, na siku ya dua utafanikiwa kupata nyama dawa kama nitakavyoieleza hapo baadaye, nyama ngamia ina kazi gani katika afya ya mwanadamu. Tukio hilo litafanyika hapa jijini Mwanza, mjini kati, maeneo ya Mbugani, nyuma ya ofisi za BAKWATA mkoa, katika kituo chetu cha dua. Nikianza kuielezea dua hii Al-Qahariya maa Al-Qayyumiyya, ni dua ambayo ndani yake kuna siri kubwa na nyingi zilizojificha. Maandalizi ya dua hii lazima upate karatasi maalum yenye mchoro maalum, na karatasi hii mabingwa wenye kufuatilia siri zilizojificha katika aya za Qur'ani na siri zilizojificha katika adhkari na aurad wanasema huwa sirru min al-asrari. Mchoro huu ni siri miongoni mwa siri nyingi ambazo zimejificha katika aya ya 18 katika Suratul Kahfi, pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema watahsabuhum ayqadha wa hum ruqudun wa nuqallibuhum dhata al-yamini wa dhata al-shimal, akiwazungumzia Allah Tabaraka wa Taala ashabul kahfi, wale watu wa pangoni walipoingia katika pango, Allah Tabaraka wa Taala akawapiga usingizi na kuwalaza miaka kadhaa. Anasema watahsabuhum aiqadha, ukiwatazama utawadhani wako macho, wahum ruqudu, na hali ya kuwa wamelala, wanuqallibuhum dhata alyamini wa dhata shimal, na tukawa tunawageuza upande wa kulia na upande wa kushoto. Aya hii ndiyo itakayoandikwa katika mchoro, Itakayoandikwa kwenye karatasi, lakini itaandikwa kifundi sana. Ukitazama aya hii fupi inazo mimu tatu. Kuna mimu ambayo iko katika neno watahsabuhum. Sasa mimu hii huwa inakunjuliwa, inakuwa na tumbo kubwa. Lakini pia ukiyatazama neno wanuqallibuhum pia lina mimu mwisho, nayo mimu hii huwa inafunguliwa, inakuwa ina tumbo kubwa. Lakini ukitazama neno ashimali, wanuqallibuhum dhata liyamini wa dhata shimal, neno shimal lina mimu pia. Pia mimu hii huwa inakunjuliwa na kufanywa kuwa ina tumbo kubwa. Sasa mabingwa wenye kufuatilia siri zilizojificha katika aya za Qur'ani wanasema kwenye tumbo la mimu huwa panaandikwa murad, ai almaqsud, kile anachokikusudia yule anayekusudia kuhudhuria katika duaul qahariya maa alqayumia. Anakwenda katika dua kwa lengo gani? Nini kinachomtaabisha na kumsumbua katika maisha yake? Sasa katikati ya mimu huwa panaandikwa makusudio. Kwa mfano, kama wewe ni mgonjwa, katika ile mimu ya kwanza watahsabuhum huwa kunaandikwa makusudio, Allahumma ishfi fulani ibn fulani min al-amradh, e Mwenyezi Mungu mponye fulani ibn fulani kutokana na maradhi. Mimu ya pili, kama tatizo lako pia ni ugumu wa maisha, kitaandikwa kile unachokikusudia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukufanyia tashilul arzaq, wepesi katika riziki. Lakini katika mimu ya tatu vile vile kwenye neno dhata shimal, kwenye ile mimu kutaandikwa kile unachokikusudia. Karatasi hii utakapokuja kujiandikisha utakabidhiwa na utakwenda nayo. Ramadhani 22 utaiandaa vizuri, utaifunga katika kitambaa, kisha utaifunga kwenye mkono wako wa kulia katika eneo hili la mfupa panya. Sasa ukishafika katika uwanja wa dua, utakwenda moja kwa moja mahala ambapo ngamia amewekwa. Utamshika yule ngamia kwa mkono wako wa kulia, mkono ambao umefungwa ile karatasi iliyozungushwa katika kitambaa maalum. Kisha wakati umemshika yule ngamia, utamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema, Allahumma inni atawajjahu ilaika fi hadha al-yawm wa fi hadhihi saa wa la'allaha sa'atul ijaba. E Mwenyezi Mungu, hakika mimi naelekea kwako katika siku njema hii na katika saa hii yenye baraka, na huenda ndiyo ikawa ni saa ya majibu ya dua yangu. Kisha utasema Allahumma ij'al hadha aljamal, e Mwenyezi Mungu nakuomba umfanye ngamia huyu fidaul li min jamii mashakili, awe ni fidia kwangu mimi kutokana na matatizo yote. Na utayazungumza matatizo hayo, lakini mwisho maombi yako utayafunga kwa kusema wataqabbal minni, na ninakuomba unikubalie sadaka yangu hii, innaka samiu dua, hakika wewe ni msikivu wa dua. Ukishamaliza utaondoka moja kwa moja, unakwenda kutafuta mahala katika uwanja wa dua, unakaa kwa ajili ya kungojea dua. Tuna takriban siku chache kuingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na mimi ninahesabu kwamba zimebaki siku chache sana za kufanya maandalizi. Sasa ili uwe ni mmoja miongoni mwa wale watakaoshiriki vizuri katika duaul qahariya ma'al qayyumia ambayo tunakwenda kuifanya Ramadhani 22 katika kumi la mwisho, anza kujiandikisha sasa ili upatiwe mchoro wako kabisa na ukae nao ukingojea ile siku ya tukio. Lakini jiandae pia kuyapata mafuta ya ngamia ambayo yatakuwa na mchanganyiko maalum. Tunaposema mchanganyiko maalum, kwanza ni mafuta yenyewe, lakini pia nyama yenyewe ya ngamia itakuwa imesagwa na kukaushwa, kutapatikana unga pia utaingia katika mafuta hayo ya ngamia. Lakini pia kuna mafuta maalum ambayo yatakuwa yameingia. Kwa hiyo takriban kutakuwa kuna vitu vitatu kama ambavyo nitakavyofafanua kadri siku zinavyokwenda. Almuhimu, anza sasa kufanya maandalizi ya kujiandikisha Ili uweze kupatiwa kadi yako na karatasi yako maalum ambayo utakayoifunga katika mkono wako wa kulia. Tukutane katika sehemu ya pili. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.